Tuko mitaani tukiuliza Wakenya maoni mbalimbali na mada ya leo ni kuhusu shirika la Law Society of Kenya. Maybe unaweza ukajiintroduce na majina yako.
Kwa majina naitwa Brevin. Mimi ni mkazi wa hapa Nairobi, pia mfanyaji wa bodaboda.
Shukran sana Brevi. Leo hii tunauliza kuhusu Law Society of Kenya. Maybe wewe kama Mkenya umeweza kusikia about Law Society of Kenya ama unajua inamaanisha nini?
Kivyangu vile mimi naelewa Law Society of Kenya ni kuhusu wanasheria wanaotetea haki. Hiyo ndio mimi naelewa kivyangu.
Ukiongelea kuhusu kutetea haki na kutetea katiba ya Kenya, kulingana na wewe, wanasheria wakitetea katiba ya Kenya inamaanisha nini kwako haswa?
Kutetea katiba ya Kenya, kivyangu kwanza wao mimi naonanga nikawa wanajiweka wanaweka zile misingi za kuwasaidia wao wenyewe, sababu sisi wa Kenya hizo masheria wanaweka zingine hata hazitusaidii, na mara mingi wanaweka huko, lakini hawatilii mkazo kwa hizo sheria zenyewe. Kivyangu
Naam, shida moja kubwa ambayo imekuwa ikikumba Wakenya haswa vijana ni wakati wa maandamano ama protest, wamekuwa wakishikwa unfairly. Kitu kama hiyo kikafanyika maybe in future, mtu ameshikwa vile ambavyo haifai, wewe kama Mkenya unaona nani ambaye anafaa kumtetea?
ni hiyo Law Society of Kenya, sababu wakati wote sheria wanapoenda kwa barabara kuandamana, wanaenda kwa haki, hawaendangi kuvuruga. Lakini sasa mapolisi wanakuja kuzuia ama kuinterrupt, hapo ndo unapata Wakenya wamekasirika. Lakini sasa hatuna sheria ya kutulinda sisi kama waandamanaji wanaoandamana kwa sheria kutetea haki zetu, sababu kama si vijana tunatafuta haki, lakini hao mapolisi wao wanakujanga kutusumbua ama kuharibu hiyo, kuvuruga hiyo. Sasa Law Society of Kenya inafaa ikuja hapo itusaidie sisi kama waandamanaji wa amani.
Naam, shirika hilo liko na viongozi na hivi karibuni wanaelekea kufanya uchaguzi, kuchagua viongozi wapya wa Law Society of Kenya. Maybe wewe kama Mkenya unaweza ukarecommend waweze kuchagua viongozi ambao ni wa aina gani?
Kivyangu mimi kwanza wangekuja huku tupate kijana mdogo kama Gen Z hivi mwenye anaelewa masuala ya wananchi wa huku chini, sababu wale wako huko juu wao wengine wako kwa manufaa yao wenyewe, sio kwa sisi. Pia wengine hawajui shida tunazopitia huko. Sasa hata tukipeleka pale malalamishi yetu hawatusaidii vilivyo. Wengi wao ni corruption, lazima tena ukuwe na kitu kidogo wapee. Sasa mimi kama nataka haki alafu niambie nikupe kitu kidogo, hapa hakuna haki. So watafute mwananchi wa kawaida ambaye ataweza kutusaidia sisi watu wa chini, kama sisi wana bodaboda hivi na wamama mboga hivi, ana wakulima wadogo. Yeah.
Tukiongelea kuhusu kusaidia Wakenya na tukimalizia, Law Society of Kenya imeweza kusaidia Wakenya kiasi gani kulingana na wewe?
Kivyangu mimi sijaona mtu imesaidia kivyangu mimi, sababu wengi ni corruption tu. Lazima ukienda hapo uende watataka wape kitu kidogo. Sasa kitu kidogo sisi wakulima wa kawaida hatuna, so na kupata usaidizi hapo inakuwa ngumu kidogo.
Shukran sana kwa muda wako. Thank you so much.